Una confirm hakuna pesa ulilipa kwa account ya Meshack Rono. Account yake, correct? Kwa account yake kuna pesa ulilipa kwa account yake?
What is trust fund?
No. Sikia tena swali.
He was among of the signatories to that account.
Sikia swali.
Yes.
Kuna pesa ulilipa kwa personal account ya Meshack Rono?
Sijui personal account zake.
Sema tu la ama hapana, usikuwe mjeuri. Simple question.
Sio mjeuri. That is the real of the matter. Sijui personal account zake.
So did you pay him anything? Is a personal account. Did you pay anything?
Account that I paid money, he was among of the signatories.
Ngoja nikwambie sasa, utajibu yes or no. Ndio tusisumbuane, okay?
Sitajibu hivyo bwana wakili.
Haya, koti itakudirect.
Asante.
Yes, you should answer, please. Did you pay the accounts where you are paying your money?
Utajibu sasa yes or no.
Were they for the first people?
So going forward, utanijibu yes or no, correct?
Yes?
Haya. Did you pay any of your money directly to personal account of Meshack Rono? Yes or no?
I think it is yes.
Bwana Omondi,
Yes, my brother.
habari ya asubuhi.
Mzuri sana.
Una confirm wewe ulikuwa hesitant kulipa kwa sababu ulikuwa unataka kujifahamisha vizuri na kuwa sure hii program ilikuwa inaendelea after nani, correct? Hivyo ndivyo.
Correct, that is correct.
Kwa hivyo ni ukweli nikisema kwamba wakati ulipoanza kulipa ulikuwa sure the program was indeed well founded na kuna watu walikuwa wanaenda.
Correct.
Correct. Umesema pia ulimlipa Bwana Meshack Rono 9000 ya interview. Confirm pia kwamba mtoto wako aliattend interviews mbili. Kwa hivyo hauna issue na malipo ya interview.
Correct.
The interview was carried out well.
Correct. That is correct.
Thank you. Unaweza eleza mahakama uchaguzi wa kubadilisha governors especially Uasin Gishu ilifanyika tarehe ngapi?
I can't remember.
You can't remember.
But najua uchaguzi uliweza kufanyika, I think ilikuwa mwezi wa 8.
Mwezi wa 8.
Correct.
Kulingana na ushahidi wako ulilipa 26th of August. Confirm wakati huo already tulikuwa tumemaliza election na was change of government.
That is I can confirm.
So that hizi pesa zako zote in any event ulilipa wakati wa Governor Chelili. Apart from the 9000 ambayo umesema it was well expended na ikatumika, the rest ulilipa wakati wa administration ya Bwana Chelili, correct?
Yes. Yes. That is correct.
Kwa hivyo hii meeting yako unasema ulifanya poor place, don't you find it interesting? Wewe unaenda kumdai mtu, unafuatilia pesa yako when he was not in charge.
I approached Mr. Mandago because he was a leader.
All right, but clearly you don't have any claim against him.
Yes.
Kwa sababu umesema pesa zako zote ulilipa after election, correct?
I can't say so.
You can.
Yes.
Okay. Is it true that you paid 918 on a 26th of August?
I can confirm that.
He was not a governor, correct?
That is correct.
You paid the balance in October.
Yes.
He was not the governor, correct?
Yes, correct.
Maybe niulize tena kwa njia nyingine.
Yes.
Leo uko kotini kwa sababu gani? Uko hapa kudai pesa ama kutestify kusudi Bwana Mandago na hawa washtakiwa wafungwe?
Niko
Nataka kujua lengo lako haswa kotini leo. What lengo lako ni gani?
Lengo langu katika kuingia katika hii programu haikuwa kufunga mtu.
Neno koti leo si program. Ukiwa hapo kama mshahidi, lengo lako unataka hawa washtakiwa wafungwe ama unatafuta pesa zako?
Yes. That is the upon the decision of the court.
Neno wewe, kwa ni kusudi lako, your wish, what is your wish?
No, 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 no.
Do you want your money back or your wish is that they be convicted?
I think this is not the right platform to kudai your pesa.
Okay. So what is your aim? You want a conviction against them?
It is upon the court.
But your wish, what is your wish? I know it's upon the court.
It is upon the court. But I can't, no, I can't say I don't have wish.
What is your wish? You don't have wish. Any wish. Any wish.
I've just come to testify so that we can get justice.
I believe you could have asked the question better. Ask him what claims the other against
Yes, thank you, Your Honor. Nitauliza tena, wewe uko na claim gani against Bwana Meshack Rono?
Uliza. Bwana Meshack Rono na wakiwa bwana na county government, alikuwa mfanyakazi wa county government of Uasin Gishu.
Yes.
Au ndio leo hii kama tungelikuwa kwamba vile tulivyokubaliana hapo awali singekuwa hapa siku ya leo. Kwa hivyo kama ungeliweza hata kunirudishia pesa zangu, mimi singekuwa hapa siku ya leo.
So ndio tuweke context.
Yes.
Claim yako ni against county government. Na county government unajua it's a going concern in continuation.
It's a continuation, correct.
So claim yako ni generally against county government, correct?
It is not general about the county government because one thing, can you remember this program? Kuna mahali penye inasema kwamba kuna mahali ukiangalia katika maandishi popote inasema kwamba ilikuwa funded na county government of Uasin Gishu, but now pesa nilipa kwa trust fund. How?
In fact, I was coming to that part ya trust fund.
Yes.
Una confirm hakuna pesa ulilipa kwa account ya Meshack Rono. Account yake, correct? Kwa account yake kuna pesa ulilipa kwa account yake?
What is trust fund?
No.
He was among of the signatories to that account.
Sikia tena swali. Sikia swali, kuna pesa ulilipa kwa personal account ya Meshack Rono?
Yes. Sijui personal account zake.
Sema tu la ama hapana, usikuwe mjeuri. Simple question.
Sio mjeuri. That is the real of the matter. Sijui personal account zake.
So did you pay him anything? Is a personal account. Did you pay anything?
Account that I paid money, he was among of the signatories.
Ngoja nikwambie sasa, utajibu yes or no, ndio tusisumbuane, okay?
Sitajibu hivyo bwana wakili.
Haya, koti itakudirect.
Asante.
Yes, you should answer, please. Did you pay the accounts where you are paying your money?
Utajibu sasa yes or no.
Were they for the first people?
So going forward, utanijibu yes or no, correct?
Yes?
Haya. Did you pay any of your money directly to personal account of Meshack Rono? Yes or no?
I think it is yes.
Okay. So your answer is yes, you pay directly to account of Meshack Rono.
Yes.
I'm coming closer now to you with the documents you have.
Yes.
MFI?
Hii ni documents ambazo umezitoa na nataka kukuonyesha hii document.
Yes.
MFI what?
Yaani MFI 17 170.
169 and 170. Okay.
Somea koti mahali jina ya Meshack Rono iko hapo. Na kama hakuna, nitarudi kwa ile swali yangu kama ulilipa pesa zozote kwa Meshack Rono.
I paid money to Uasin Gishu Overseas Education Trust.
Aya, angalia the next MFI 171.
Which one can you show me?
169.
This one.
Yes, that one. Ulilipa wapi?
I paid to Uasin Gishu Overseas Education.
Aya, nitarudi nyuma tena.
Yes.
Na tena swali ujue, nataka yes or no answer. Ukisimama hapo, kuna pesa zozote ulilipa directly kwa account ya Meshack Rono?
Yes.
Yes or no?
Hapo hakuna account imeandikwa Meshack Rono.
No, yes or no.
It is no. It is no.
So umedanganya mahakama ukisema ulilipa pesa kwa Meshack Rono, correct?
Sijadanganya.
Okay. Tuende kwa mshtakiwa wa pili.
Yes.
Kuna pesa zozote ulilipa kwa account yake? Yes or no?
Jackson Mandago among
No. Ule wa katikati yule.
No.
Na watatu.
No.
Wewe umewahi file any claim kwa small claim kudai pesa yako?
Yes. Yes.
Kusudi lako kufile hiyo kesi ilikuwa nini?
Kusudi langu ilikuwa niweze kurudishiwa pesa ambazo niliweza kulipa, ambayo nilipa 1,277,000, but I waived because ya kwamba I needed money to take my daughter back to school, ambaye nili file 1 million.
Confirm yule mtu ulishtaki ni county government wa Uasin Gishu.
Nilishtaki 9 parties.
Miongoni mwao county government of Uasin Gishu.
Miongoni mwao county government of Uasin Gishu. Yes.
Ulishtaki the sitting governor saizi?
Yes.
Unastaajabu kwa nini hayuko hapa na ni yeye ndio ulilipa wakati wake. Kwa nini hayuko hapa?
Hiyo inafikiria kwamba mwenye anaweza tujibu ni DCI ama ECC.
But it is interesting. Wewe wakati wako ukilipa, yeye ndiye alikuwa mamlaka, si ndio?
Yes.
So it is really interesting for you kwa nini hayuko hapa. So unashangaa kwa nini wa select hao watu wachache?
Yet wakati wewe ulilipa, there was a new admission, correct?
Yes. But yes, that is correct.
Otherwise,